Nataka kuongeza jambo bwana, tathmini nikitazama ball possession Ihefu alikuwa na 44 tu kwa 56.
Na nilikuwa nataka nijazie kitu kikubwa ambacho kocha wa Ihefu amefanikiwa siku hii ya leo ni kutazama vizuri sana mchezo wa ligi kuu ya NBC Namungo alivyokuwa wanakipiga na Young Africans pale Azam Complex, mchezo ambao ulimalizika kwa bao 1-0, bao la Mudathir Yahya dakika 88. Kwa Zuberi Katwila ni kama amechukua, amekopi na kupaste ile issue, mbinu ya Kaze ameibeba akaiweka mezani. Baada ya kuiweka mezani akajazia vitu vyake. Siku ile Namungo alikuwa anakaa sana nyuma, wanapoteza sana muda, wanalala, wanatupa mipira ikiwa nje kwenda kurusha na kwa mbinde na nini, lakini wao walichokifanya akachukua ile mbinu ya kukaa nyuma wakaipaste kwao, alafu wakaongeza kitu kingine. Nakumbuka Bayern Munich ambayo ilikuwa inaanza kufundishwa na Pep Guardiola, sawa.
Ndio.
Bayern ilikuwa inacheza ile tic-tac game ambayo wanaipiga kama Barcelona hivi au Arsenal. Walikuwa wanapiga pasi chache, wapo golini, mfanya nini mfanya nini, lakini Pep Guardiola alienda kupaste kitu
Ile tikitaka ya Johan Cruyff ile.
yes, alichokifanya akawa na mnapiga pasi 8 7, mmefika golini, mnafunga. Sasa Ihefu leo alichokuwa nakifanya, wanakaa nyuma, wana defense, lakini wanaziba mianya yote ambayo Young Africans wana uwezo wa kuipita.
Ndio.
Alafu wakipokonya mipira wanakuwa na kasi kubwa kwelikweli kwenda kushambulia lango la Young Africans. Kwa hiyo Zuberi Katwila aliwin sehemu hiyo kwamba alikopi na kupaste ile mbinu, lakini akajazia sasa. Unajua ukikopi kitu haimaanishi uende ukakipaste hivyo hivyo. Hata mwalimu kwenye homework, mkipewa homework uka essay ile ukaiandika kama nilivyoandika mimi na wewe bwana Nasibu, uchukue upaste hivyo hivyo, mwalimu anaona vimeumana.
Ndio.
Kwa hiyo mtaitwa muulizwe vipi. Sasa alichokifanya akaongeza manjonjo yake na imewin kwa asilimia kubwa.
Kuna namna yote rotation hii ambayo imefanya Young Africans leo labda imepelekea hiki ambacho tumekiona ya kikosi.
Rotation ambayo imefanywa tunaweza tukasema imeenda kuathiri kiasi, lakini wachezaji hao wote ambao tumezoea kuwaona kwenye kikosi cha kwanza waliingia kwenye kipindi cha pili na bado hali ilikuwa ngumu kwa Young Africans na waliendelea kusafa. Yesu alikuwa anashambulia kwa nyakati tofauti tofauti, lakini bado Ihefu walionekana wako bora zaidi kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuziba mianya yote ambayo mipira inapaswa kupita kwa ajili ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo binafsi Zuberi Katwila amewin kwa asilimia kubwa kwa mbinu ambayo aliingia nayo leo kudefense, lakini at the same time kushambulia kwa kasi pale ambapo anapata nafasi. Wengi tunasema tunaita counter attack. Kukimbia kwa kasi mbele, amemwacha mshambuliaji mmoja tu, Charles Ilanfya, ambaye pia akipata mpira nguvu alizonazo alikuwa anawalazimisha Mwamnyeto na Ibrahim Bacca kufanya makosa, na hasa Mwamnyeto ambaye amefanya makosa mengi kweli leo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo binafsi niwapongeze Ihefu pamoja na Zuberi Katwila.
Sawa, Kesi Joseph, matokeo haya yanaweza kawa yana impact yoyote kuelekea mchezo wa kesho wa Simba na Tanzania Prisons?
Yes, kwa sababu naamini Simba watahitaji zaidi kupata matokeo kwenye mchezo wao wa kesho, wakiamini kwamba wanaenda kutengeneza gap kubwa na Yanga, na gap la mapema hili linaweza likawapa faida hapo mbeleni. Kwa hiyo naamini huu mchezo wa Tanzania Prison na Simba, pressure inaweza ikawa kubwa pia kwa upande wa Simba, kwa sababu watahitaji kupata matokeo. Hata mashabiki wenyewe wanafahamu kabisa kwamba tayari Yanga leo kaangusha alama 3, kwa hiyo wanaamini kwamba Simba kivyovyote kesho wanatakiwa wahakikishe wanashinda ili waweze kukaa kileleni mwa ligi kuu, lakini pia kutengeneza gap nzuri na Yanga mapema hivi alama 3, ukipata tena nafasi nyingine una nani. Lakini Nasibu, kabla sijamaliza, unajua kuna watu ambao wana mioyo ya chuma wanaweza kujilipua.
Ndio.
Mmoja wapo ni braza yangu mmoja, sitomtaja jina, anakaa Kibaha.
Nikajua ipo ofisini humo.
Anakaa Kibaha. Alimfuata Ihefu akaeka na over 2
We, alafu akatia ngapi?
odds, akatia shilingi 2000. Odds yake imechomoka 41.
We.
Amechukua shilingi 74 shwa kwa mechi moja.
Sasa ndio hiyo uwezo wa kumuua Yanga ulikuwa nao bwana mwe.
Ndio na roho ngumu.
Na mimi
Nilishawahi mechi ya Simba na AS Vita ugenini, mara baada ya ule msimu wa kwanza kuisha, afu wa pili wakaishia hatua ya awali, wakaenda ile msimu wa tatu.
Wakashinda goli moja pale, Chris Mushimba Mugalu anafunga goli la penalty. Nilimwambia mshikaji wangu mmoja yupo kwenye masuala ya fedha fedha kwenye vibanda vile vya pale nani mtaani pale vya miamala.
Banda umiza. Okay, sawa, nimekuelewa.
Wakati tumekaa sikio tunapiga story tu, nikamwambia ndugu yangu kama una 10 hapo iweke. Simba leo anaenda kufanya maajabu.
Mpe Simba.
Akabisha. Mechi inaisha, tulikuwa tumeangalia mabanda tofauti, maana anakaa mbali kidogo na nyumbani, yani kama hapa na Mbuyuni kule. Akanipigia simu, ndugu yangu, tungeweka sasa hivi tulikuwa tunaenda kuishi vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukaona 70,000 kwa mchezo mmoja shwa mtu kaondoka naye.
Bwana, sasa uwezo wa kumuua mwananchi ulikuwa nao.
Xavier John jana alisema mchezo wa leo, nilikuwa nazungumza naye wakati tunaondoka, akaniambia mchezo wa kesho, yani kwa maana ya leo sasa, unaenda kuonesha taswira ya mchezo unaofuata. Endapo ukipoteza unampa nguvu anayefuata, endapo ukishinda unampa wasiwasi anayefuata. Kwa hiyo kila alichozungumza bwana Xavier kimoja wapo kimeenda kutokea.
Bwana, mimi niendelee kupokea simu hapa ya mwanamichezo ambaye unatusikiliza hivi sasa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, kupitia 0759188888. Asante sana pia kwa Nasibu pia na kuona kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini wengi pia wakiendelea kushiriki pia hapa live kabisa na mzee wa mikasa pia. Utakuja kumsikia hapo baadaye. Hello.
Hello.
Habari ya kwako?
Hello.
Ndio, karibu.
Hello.
Okay, sawa. Bado hajawa tayari. Unaweza ukarudi tena, unaweza ukarudi tena, unaweza ukarudi tena kidogo, hali ya mtandao haiko sawa sawa. Piga simu yako hivi sasa 0759 18 88 88. Makachero wote tupo hapa. Mimi ni Nasibu Mgwama, ipo Kesi Joseph Badi Mchomolo pamoja na Jackson Muhe. Hello.
Halo kaka Nasibu, habari?
Ndio, mimi niko poa kabisa, za kwako?
Salama, wazima hapo wote, kina kaka Jaki Msabadi, kaka Kesi na wewe pia.
Wanakusikiliza Sports Lady.
Unaongea na Siema kutoka Gongo la Mboto Msiba, mama wa Msimbazi.
Mama wa Msimbazi kutoka Gongo la Mboto.
Unyama ni mwingi.
Bila shaka umeshuhudia game huko Highland Estate.
Yaani kaka yangu, nisikufiche, nilikuwa na majonzi na Simba yangu. Hivi leo, kuanzia leo nitalala usingizi, nitakula chakula kitaingia, kitapita vizuri kabisa.
We.
Yaani ndo nawaambia hivi, yaani Yanga ni kama gari la mkaa. Ilikuja kwa kasi, sasa hivi linaanza ku down kidogo kidogo, lina down lina down. Kutoka kwenye mkono wa nyani ikaja goli moja kwa tabu. Sasa kichapo kinachofuata.
Ama kweli wanasema mchawi mtu paka huwa anatumwa tu. Piga simu hivi sasa 0759188888 tuzungumze hapa. Hello.
Halo.
Karibu.
Unaongea na John kutoka hapa nyuma uwanja wa Samu hapa.
Karibu kutoka huko Chamazi.
Hapa bana, mimi nasiwahi kweli kufungwa Yanga leo. Kwa kweli leo tutalala na mtani patatulia sana. Maana wanaongea sana, wanaongea sana. Kama Ali Kamwe yani mtoto mdogo anaongea kishenzi yani. Yaani wanaongea sana mpaka wanapitiliza bana. Timu ya kawaida ila wanaongea sana.
Ndio. Kwa hiyo.
Kwa hiyo leo tuko kwenye mshono leo.
Aya, sawa sawa, asante.
Haina noma.
Huko kwenye video vya kidigitali pia huko bwana, ndugu yangu Kesi Joseph. Naona hapa nikipita pita hapa kumechafuka marangi rangi tu. Dhihaka zimekuwa nyingi. Hello.